Nasema hivi, Harmonize hakuna kumsamehe Ibrah, alipe 1 billion.
Alipe 1 billion.
Lazima alipe. Harmonize amekuwa na huruma sana. Kumlipisha yule mtoto bilioni 1 ni huruma. Alitakiwa aangalie mtoto amekaa miaka mingapi. Kama ni mitano, atakiwa kila mwaka alipe bilioni 1, mwaka wa pili alipe bilioni 2, mwaka wa tatu alipe bilioni 3, mwaka wa nne alipe bilioni 4, mwaka wa tano alipe bilioni 5. Alafu kitu kingine, BASATA ninawaomba wajaribu sana kuwa wanachunga haki za yule mwekezaji, kwa sababu bila hivyo hawa watoto watakuwa wanakuja hawajulikani. Wakishajulikana wanaanza nini? Vituko. Sababu mtu ashajulikana, anajua akienda popote atafanya show, atapata hela, atapata matangazo. Kwa anafanya vituko na kumpaka matope na kumzungumzia vibaya, kumpa sifa mbaya mtu aliyemsaidia, ili mradi tu aweze kujitoa pale ajiendelee. Kwa BASATA naomba tafadhali, nazungumza nikiwa hapa nchini Kenya, wachunge haki za mmiliki. Harmonize alipoambiwa alipe kule fotokopini milioni 500 sijui 600, hakusema chochote, hakuzungumza popote, alinyamaza kimya na jambo lake, akahangaika kimya kimya, akalipa pesa zake za alizokuwa akidaiwa. Alipotoka Marekani, alipofika airport akazungumza na waandishi wa habari, ndo akalizungumza baada kuwa ameshalipa. Sasa hiki kitoto kinaanza kuongea ovyo, hakina adabu na hakina heshima, kinaanza kumzungumzia Harmonize mambo mabaya, hata shilingi akijalipa. Alipe bilioni afu ndo aanze kuzungumza.
Atatoa wapi bilioni ile hali hajakuwa na show, hajakuwa na endorsement?
Sana anajiamini, anajiona kashaweza, anajiona kashaota mkia, umeona, anajiona yeye sasa hivi ni kidume, anaweza kujibishana na bosi wake. Yaani mimi kwanza mimi ningemlamba vibao, piga mangumi ya kufa mtu. Yaani nimekutoa mimi mwenyewe afu unichezee. Unajua nimetumia pesa ngapi? Unajua nimetumia nini na nini mpaka umefika hapo unajulikana? Kila mtu anakuzungumzia sasa hivi, alafu unaleta kiburi. Man fadhalaka huwa sayyidaka walaisa man fadhalaka huwa pundaka. Mwenye kukufadhili na akakusimamia wewe mpaka ukawa maarufu ukajulikana, ukaonekana wewe ni mwanamuziki, huyo ndio bosi wako, ndio sayyid. Sayyid zamani kulikuwa kuna sayyidi na watumwa.
Naam.
Akikuita kuja, kimbia, hata kama ni chooni, nenda mfuate huko bosi wako.
Naam.
Sio ati aliniita si chumbani au unataka kuitia wapi? Pumbavu.
Lakini ukiangalia Harmonize wakati alikuwa ndani ya Wasafi, kwa kweli ilikuwa haki. Ile shows ambayo alikuwa amefanya, ile safari ambayo alikuwa amefanya, Wasafi ilimtengeneza ikambrand akakuwa international. Ibrah hata show moja international hajatoka. Hajafanya hata Kenya show.
Nikuulize swali. Ibrah hajawahi kuja Kenya?
Kama amekuja show Mombasa nakumbuka moja tu.
Nikuulize swali. Mombasa sio international? Au international ndio mpaka Marekani au Uingereza? Sasa akija Kenya anagonga passport.
Naam.
Anagonga passport.
Naam.
Anapanda ndege hapandi ndege.
Naam.
International hiyo tayari, tuendelee.
Kuna watu walikuwa wanazungumza wanasema hiyo bilioni 1 ni mingi sana.
Bwana ni international, kashafanya international.
Sio haki.
Dogo kashafanya international tayari. Umeona? Au wanasema bilioni 1 sio haki. Wanasema unajua mitandaoni bwana brother, kila mtu ana comment. Kuna watu wanaishi bushi huko nyewe huko mnaita ushago. Mtu anakaa ushago, hajui sura yako, hajui anayezungumziwa ni nani. Akiona sehemu wana comment matusi na yeye ana comment wala hajui ni nini kinachozungumzwa, wala haja play ile clip au video haja play, hajasoma nini, caption hajasoma, yeye amuona matusi amepaa na anatukana. Akiona watu ni comment ni vicheko tu na yeye ni kicheko. Akiona comment ni machozi na yeye wako. Sasa ukiona vitu hivyo usifikiri watu wana complain, na kuna watu ambao wa aina hiyo kazi yao ni comment bila kujua nini kinachoendelea.
Ukiona haki, nani atapata haki?
Haki. Haki ni mwenye haki ndio atakayepata haki.
Mwenye haki nani?
Mwenye haki ndio atakayepata haki.
Mwenye haki nani?
Ni haki. Au unataka awe nani?
Kwako.
Mimi ndio niwe haki.
Ukipata fursa leo kutoa haki, utoe hukumu leo, utampa nani haki?
Haki pale inajulikana brother, kwa sababu yule Ibrah tulikuwa tumfahamu, hatumjui, na sikujua kama kuna Makonde mwingine anajua kuimba. Harmonize ndio amemtengeneza.
Naam.
Kwa na mikataba si iko? Na dogo salisaini. Kwa nini hataki kufuata mikataba? Harmonize ana mikataba ataionyesha mpaka BASATA. Kila kitu kipo. Mbona wasiwasi watu afate mikataba? Sasa mbona tunataka tufanye mambo ya city brother brother, unaleta upole ili usamehewe. Ukishasamehewa tu uanze. Mimi nasema hivi, Harmonize hakuna kumsamehe Ibrah, alipe 1 billion.
Alipe 1 billion.
Lazima alipe.
Spm Buzz.